Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Askofu Prosper Zekius Mtani. Jina langu la kuzaliwa Bitabonwa, yaani kwamba sitaonekana kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa 12 kwa mama na wengi walikuwa hawakui. Kwa hiyo ni jina la ugumba Bitabonwa. Mimi nimeokoka mwaka 57 nilipobatizwa na kanisa la Mennonite Tanzania, na 64 wakati nimemaliza elimu ya secondary school nilipata maono mengi sana kuhusu ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndio maana nikiwa katikati ya mawazo kwamba ama katikati ya maono niende kusomea walimu, niende kufanya nini, lakini kwa mapenzi yake Mungu akaamua kwamba nianzie kazi ya jeshi, na kazi ya jeshi nimeifanya miaka 40 Tanzania nzima, nikazunguka mikoa yote. Hapo ndio nilijifunza kwamba dunia ni kitu gani. Kwa nini binadamu wanahangaika na dunia hii? Kwa nini binadamu kila mtu ana dhambi zake, ana makosa yake, ana maovu yake? Sasa nataka kugusa kiini cha ulimwengu wa dunia hii. Somo ni kwamba kuanguka kwa Lusifa, malaika Lusifa. Kwa nini alianguka? Katika malaika kuna makundi mane mbinguni, lakini kila kundi lina malaika mkuu. Sasa Lusifa kule mbinguni alikuwa malaika wa sifa na kuimba. Sasa kwa vile aliona kwamba yeye ni malaika yuko ni kuimba na kumsifu Mungu, akaona yeye yuko karibu na Mungu kuliko malaika wengine, kuliko malaika wa vita Michael, kuliko malaika wa communication Gabrieli, kuliko malaika wa ulinzi. Sasa hapo Lusifa ndipo akaona wivu kwamba kwa nini kila siku anamsifu Mungu, anaimba nyimbo za kila aina kumsifu Mungu, naye akatamani kwamba asifiwe kama Mungu. Ile kundi lake la malaika wale limsifu na yeye badala ya kumsifu Mungu. Sasa haya mawazo ndio alimfanya wakakosana na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu ambaye ana majina mengi, mara Jehova, mara niko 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 ambaye niko, mara Yawe Mungu wa milele. Sasa alipotupwa hapo chini, huyo Lusifa ndio akaitwa Shetani. Na alipofika hapa akaona tena wivu, akaona amdanganya Adamu kusudi amteke awe pamoja naye. Lakini Adamu hakwenda direct kwa Adamu, kwa sababu alijua Adamu anajua siri za Mungu. Akaanzia kwa mke Hawa. Hawa akakubali kula tunda la katikati. Duniani hapo kila mtu anafanya utafiti, tunda la katikati leo ni siri gani? Tunda la katikati ni kutomtii Mungu, ndio tunda la katikati. Sasa Lusifa akamdanganya Hawa. Hawa akamwendea mume wake Adamu, Adamu naye akakubali. Hapo ndio vita vikaanza hapa duniani. Sasa Mungu alipoteremka kukagua shamba lake mara tatu kwa siku, bustani ya Eden ambayo iko Iraki hapa duniani hapa Middle East. Sasa ndiye akakuta Adamu amejificha. Maana yake ilikuwa kawaida akifika tu kwenye shamba pale anazunguka anamuona Adamu. Lakini sasa akamkuta Adamu amejificha, akamuita mara tatu, Adamu, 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 ndipo akaitika.
Akasema, mbona leo umejificha? Anasema, nimekwisha fanya dhambi, nimekula tunda la katikati. Nani amekwambia? Mke ulionipa. Mke akasema nyoka ndio Lusifa huyo, shetani. Nyoka akanyamaza kimya mpaka leo. Inawezekana atajibu siku ya mwisho ya hukumu ambayo Mungu anajua. Kwa hiyo ndugu zangu binadamu, mahali popote ulipo ulimwenguni, hapo ndio chanzo cha vita duniani hapa kati yetu binadamu na Mungu. Sasa Mungu akatoa adhabu. Adamu utakufa, hao watazaa kwa utungu. Wewe shetani, nyoka, Lusifa, utatembelea, utakula mavumbi, kwa sababu alikuwa na miguu ni malaika. Watu wengi wanajiuliza, wanafanya utafiti, je, kwa nini Adamu aku appreciate? Yani kwa nini akutubu dhambi zake kwamba Mungu nisamehe? Labda Mungu angetoa adhabu nyingine kuliko kufa, kuliko tabu zote za magonjwa na tabu zote za duniani hapa. Unapoona mtu anaendesha ndege unafikiri ni raha, kumbe ni tabu tu. Anaendesha gari kila siku, siku 30, ni shida ambazo zimetokana na Lusifa katika bustani ya Eden. Sasa lakini Mungu alilia, lakini kulia kwake mwisho akaitisha baraza lake la mawaziri mbinguni. Ndipo Yesu mwana wake akasema, mimi nitakwenda mbinguni, nitakwenda duniani kuamua ugomvi wako na binadamu. Ndipo Yesu akateremka hapa duniani. Tunaposoma Yohana 3 mstari wa 16. Sasa Yesu ndiye alikuja kuchukua dhambi zetu sisi wote binadamu awaye yote. Na ukisoma Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 12 anasema hakuna jina lingine chini kutoka mbinguni mpaka duniani ambalo linampasa binadamu kuokolewa nalo. Sisi wa Kristo tunaamini kwamba tutakwenda mbinguni kupitia kwa Yesu. Licha ya machafuko ya duniani hapa ya bustani ya Eden kutokana na Lusifa. Sasa Lusifa sifa ya kuimba akatupwa hapa duniani kuzimu. Hapa duniani panaitwa kuzimu. Tusome Isaya 14 mstari wa ni Isaya 14 mstari wa 10 mpaka 15. Ndio unazungumzia jinsi Lusifa alivyoteremshwa hapa duniani. Kila mtu anashangaa, Lusifa ulikuwa mtu karibu na Mungu, ulikuwa unaimba sifa, na leo unakuja hapa duniani unakuwa kama sisi. Wanamzomea mpaka leo kwamba kwa nini ulimwasi Mungu. Hapa ukisoma Mathayo pia 11 mstari wa 20 na 24 unazungumzia miji iliyoasi, miji isiyoamini. Miji maana yake sisi binadamu, miji maana yake roho zetu ndio miji isiyoamini. Usipoamini basi sisi binadamu kuna siku kila mtu atabeba mzigo wake. Nyimbo nyingi zimeimbwa hapa duniani na mpaka leo watu wanatunga nyimbo wenye vipaji wa kuimba, lakini huduma ya kuimba ndiyo inaanzia hapa duniani mpaka mbinguni kuliko huduma nyingine zote. Ndivyo maandiko yanavyosema. Utaimba hapa duniani, siku ya kufa unakwenda kuimba mbinguni milele na milele, kwa sababu Mungu ni wa milele, lakini sisi ni wa muda. Kila mtu ana siku ya kuzaliwa na siku ya kuondoka dunia hii. Kuna maandiko mengi sana, lakini Yesu anasema hayo tusikate tamaa, kwa sababu Yesu alikwisha yamaliza msalabani. Anatoa wito Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu msumbukano wenye kulemea mzigo, nanyi nitawapumzisha. Usipomwendea Yesu utakaa na mzigo wako hapa duniani, mizigo yako, yani dhambi zako, maovu yako, mpaka siku ya hukumu. Kwa hiyo kuna maandiko mengi ambayo tunaposoma yanatufariji kwamba tusikate tamaa, kwamba kwa sababu Yesu aliyamaliza msalabani. Maandiko yanasema usipoamini umekwisha hukumiwa. Hata ukae miaka 100 hapa umekwisha hukumiwa kwa sababu uamini. Ukiamini hutahukumiwa. Haya ni maandiko yote.
Tuikamate elimu ya milele ambayo Methali ni mstari wa 13. Tuikamate elimu ambayo ina chembe chembe ya uzima wa milele. Tulinde moyo wetu kuliko yote tuyalindayo duniani hapa. Hiyo ni Methali ni mstari wa 23. Kwamba linda moyo wako kuliko yote tunayoyalinda hapa duniani, kwa sababu yana mwisho wake. Bwana asifiwe, haleluya sana. Sasa huo ndio ujumbe ambao nimeona kwamba Roho Mtakatifu ameniongoza kwamba ni useme leo, kwa sababu dunia imevunjika vunjika vipande, imepasuka pasuka vipande, inawayawaya kama machera kwa sababu ya dhambi za binadamu. Ndio maana inawayawaya, inavunjika vunjika vipande. Unapoona matendo ya binadamu, dunia inawayawaya, inavunjika vunjika vipande. Maandiko Isaya 24 mstari wa 19 mpaka 20 kwamba itaanguka na haitasimama tena. Twende kwa Yesu kwa sababu alikwisha maliza yote. Nasema kwayo nikijua kwamba wote aliyesikia, yote ambaye ataamini, ufalme wa mbinguni ni wa kwake. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Namba zangu ni 0762 40 48 98. Narudia namba zangu za communication ni 064 0762 40 48 98. Bwana awe pamoja nasi, tuombe. Bwana wa majeshi, tunashukuru kwa sababu majeshi yote ni viumbe vyako kutoka mbinguni mpaka hapa, ni malaika. Ndio maana unaitwa Bwana wa majeshi. Yote yanayofanyika hapa chini ya jua, hakuna ambalo unajificha machoni pako. Hakuna binadamu ambaye anajificha machoni pako. Hakuna kiumbe chochote ambacho kinajificha machoni pako. Hayo yote tunapotafakari sisi binadamu, tuna appreciate kwamba ni kwa sababu ya